Na sikukuu hii ukakope.
Bila kuwa na pesa manake kaenda kwa Ethiopia, si ndio? Wewe mbona upokee simu, unamaanisha nini? Ehe. Kwa nini nakupigia simu upokee? Maana yake nini?
Lakini mme wangu, si umenikuta na swali hapa?
Hata kama nimepiga mimi simu kabla, kwa nini ulikuwa upokee?
Nilikuwa najiandaa na maandalizi ya kuswali, ndio maana simu sijaisikia.
Kwanza mdogo wangu nikupongeze kwa kazi unayoifanya.
Asante kaka.
Pili nimekuita hapa ili nikupe pesa umpelekee Salma pesa ya kula, sawa?
Hakuna shida kaka.
Ila ninaomba umwambie awe makini sana mdomo wake mbele ya mke wangu, sawa?
Usijali.
Na ninaomba mke wangu asijue wewe ni nani.
Usijali kwa hilo kaka.
Yaani hata kuongea na mke wangu usiongee naye.
Hakuna mashaka.
Si unajua tuko nyumba moja?
Ni kweli.
Haya. Nenda ka change hapo. Chukua 5,000 ya kwako, pelekea 15,000.
Sawa, shukrani kaka. Sawa kaka.
Haya, poa.
Haya.
Karibu shemeji yangu Kipemba.
Hakuna mashaka shemeji, shakaribia. Naona unazidi kutamalaki, unazidi kung'aa tu.
Kidogo, si unajua mambo ya ndugu yako.
Ah, sikupingi kwa sababu ndugu yangu najua anavyotunza. Ni kweli. Sasa hapa kuna mzigo nimepewa, lakini huu mzigo sikupi mpaka kwanza nikupe rai yako.
Lai gani tena hiyo shemeji yangu?
Ndugu yangu anaomba, kakaangu, chonde chonde, ili jambo linaloendelea kati yangu mimi wewe na yeye asijue mtu mwingine yoyote, na zaidi kama unavyojua yule mke wake asije akagundua, utaniweka mimi kwenye sekeseke kubwa na yeye pia.
Mna wasiwasi na mimi kweli? Sasa hivi ni karibia mwaka, mmesikia sehemu yoyote?
Ni kweli, lakini wasiwasi ndo akili shemeji.
Basi mwambie asiwe na hofu.
Basi hakuna mashaka, shika kwanza, mambo mengine yaendelee duniani hapa. Nisije mimi kwenda kununua mambo yangu na mimi tena hapa ratiba ikabadilika, nikaona kana Kipemba sio mwaminifu.
Mwambie asante, ila pia mwambie nilichomwambia afikirie mara mbili.
Haya sasa naona swimming pool imeingia Ruba. Basi nitakutafuta baadaye.
Shoga yangu, mbona nimeita sana, ulikuwa wapi?
Oh. Mbona nilikuwepo shoga yangu? Halafu kuuliza kitu. Mbona yule shemeji yako kila akiniona lazima nikimbie? Kwani kuna nini?
Kipemba? Hamna. Alafu nilichokigundua, Kipemba wewe anakuogopa, si kwa nini?
Hasa naona shoga mimi na kinyago usoni.
Sijui kwa kweli, labda tumuulize.
Lakini hata kama ndo ananiogopa ndo hata salamu asinisalimie.
Hamna, Naisa alikuwa na haraka, aliletea pesa ya matumizi.
Ah. Mwambie tusiogopane hivyo shoga yangu, sisi binadamu.
Nitamwambia shoga yangu hata usijali.
Au na kinyago usoni?
Hamna.
Kweli?
Kabisa.
Ndo hata asinisalimie.
Assalamu alaikum.
Na ulivyonipita hapa, ulikuja niona au? Mkienda kwenye miji ya watu, msio mnakurupuka, mwe mnasalimia.
Lama, umemwona?
Alafu we dada, naomba nikuulize. Kwani wewe na Lama mkoje? Ni kaka yako, ni nani yako yani? Hebu naomba uniambie.
Hapa sipo kwenye kipindi cha maswali na majibu. Nimekuuliza Lama nimemkuta?
Ili nikujibu swali lako. Mimi ndio wa kwanza kukuuliza swali. Nijibu swali langu ili na wewe nikujibu.
Kama nani?
Ah. Kwa kuwa umeshindwa kunijibu nilichokuuliza, basi wewe simama hapo.
Hivi unajua mimi nimechoka na hizi fimbo zako? Naomba ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Unajua hii mimba inanisumbua kiasi gani? Unajua
Shogangu, kuna usalama?
Salama huko.
Mbona naona unafoka hivi, yani unafoka hatari. Kwa nini?
Shemeji yako amenisumbua kidogo.
Ndugu yangu, rafiki yangu, wanaume wana mambo mengi sana, tena sana. Kikubwa ni uvumilivu na subira.
Tunaenda sokoni?
Tunaenda. Ndio mida yenyewe hii.
Samahani, nakuja.
Haya.